Hali gani mtazamaji wa Global TV, naitwa Korumba Babas na hii ni The Unique Story, kipindi pekee ambacho huwa kinatoa historia halisi ya maisha ya watu binafsi, na katika historia hizo ambazo watu wanakuwa wanasimulia hapa katika yale ambayo wameyapitia kama sehemu ya maisha yao ya kawaida, huwa tunapata elimu na kujifunza yale mengi ambayo wao wameyapitia na kuwa sehemu ya sisi pia kuona kwamba ikitokea au itakapokuja swala kama hilo tuweze kupita vipi katika nyakati hizo. Niko na Watson Mahumang. Siku tatu nne zilizopita nilikuwa namuita mshtakiwa nambari 3 kwenye kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021 na mkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake 6. Watson, leo hii wewe ni mtu mwingine kabisa, mtu huru kabisa. Mambo vipi?
Salama kabisa bana.
Unaendeleaje?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumefika hapa nyumbani baada ya masaa 24, siku moja kukamilika baada ya kuwa huru tena. Siku hii ina tofauti gani kwa maana ya usiku uliolala hadi hivi sasa na siku zingine zote ambazo umewahi kuishi?
Kwanza ni siku ambayo sina wasiwasi, ni siku ambayo nina uhuru, naweza nikafanya ninachotaka kukifanya, tofauti na siku zingine ambazo nilizokuwa sina uhuru. Kwa hiyo ni siku ya kipekee kuanzia jana ile, ni siku ambayo nina uhuru, naweza fanya chochote, na ni siku ambayo sina wasiwasi wala uoga wowote, sababu niko huru na unajua uhuru ndo kila kitu kwa mwanadamu. Yeah.
Tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, yani mwaka jana, kwa mara ya kwanza watu wengi walianza kufahamu wewe. Hata waliokuwa hawakufahamu kupitia vyombo vya habari baada ya kupandishwa kizimbani. Jinsi ulivyokamatwa kamatwa ulishaeleza kwenye kujitetea kwako kule. Mimi ningependa kufahamu tu kwamba wakati unaunganishwa kwenye shtaka ambalo ulikopo unashtakiwa nalo, kabla ya kuunganishwa ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mimi ni wazazi wangu ni wakulima, na mimi pia nikarithi kufanya kazi kama mzazi wangu ya ukulima, kwa hiyo nikawa nasaidiana na mzee wangu kwenye ukulima. Kwa hiyo tukawa tunasaidiana, baba anasafiri kwenda Njombe, tuna kampuni. Kwa hiyo na mimi nilikuwa kwenye kampuni, ni sehemu ya mfanyakazi. Kwa hiyo tunasaidiana kwenye kufanya kazi. Na nilikuwa nafanya kazi ya kampuni, muda mwingine unajua bidhaa zilikuwa zinasafirishwa kwenda nje. Sasa ikatokea huu wakati wa corona hivi, kwa hiyo kuna hamna mzigo unaweza kusafiri kwenda nje, maana ilikuwa natoka zinaenda nchi za nje, Russia, parachichi hizo avocado. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa corona ilivyokuwa imekuja, kwa huwezi safirisha mzigo wote. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi ya kumpiga picha, kwa hiyo ukitokea sehemu ya hapa na hapa na niita, kwa sababu mimi kabla sijaanza kuungana na wazazi wangu nilikuwa nafanya kazi ya kupiga picha, nilikuwa nafanya kazi ya kupiga picha porini, nilikuwa nafanya wildlife photographing, nilikuwa ni mzuri na mtaalamu wa kupiga picha.
Okay, siku ya kwanza upo Kisongo. Acha mahabusu. Mahabusu unaweza kukuta kwamba watu wanachukulia poa watu kwamba si una amini baada ya masaa 24 au baada ya muda watu wakitimiza dhamana, kama kesi ni ndogo unaweza ukatoka. Umeingizwa unaambiwa hapa ni Kisongo. Ilikuwaje kwako?
Yaani kwanza ile siku ilikuwa ni siku mbaya sana, kwa sababu mimi nilikuwa nasikia kwa watu jela ni sehemu mbaya, jela ni sehemu ya hatari, na ni kweli sio sehemu nzuri, ni sehemu mbaya, ni sehemu ya hatari. Kwa nilipokuwa kwenye ule usafiri kabisa ndo tunaenda gerezani, kwanza nilikuwa na hofu kubwa, nawaza Mungu wangu itakuwaje huko nikifika. Lakini tulifika pale gerezani, kuna sheria zao. Kwa hiyo sheria za gerezani kule watu kwa watu hawezi oneana, kumebadilika, sio kama zama za zamani. Kwa baada ya kufika pale gerezani, kutana na baadhi ya askari, kwa kuna utaratibu uliwekwa, basi tukawa tunaishi kule gerezani, ndo tukawa sasa uhuru ndo uliishia pale. Ndio.
Na usiku wake wa kwanza, unajua nakupenda kuuliza vitu vya kwanza kwa sababu hivyo ndo vina determine au vinatupa picha ya siku zote ilivyokuwa. Usiku wa kwanza unaenda kulala. Kule kulala huwa ni saa ngapi, kuamka ni saa ngapi? Kwa sababu kila mmoja huwa na tafsiri yake. Sasa siku ya kwanza mlipewa utaratibu. Kwa taratibu ambazo mimi naamini unaweza ukaopt kutokutuambia, lakini kuna zile za kawaida ambazo ukiongea unaona hazina shida yoyote, unaweza ukatuambia. Kwa mfano kulala, kula sio vitu ambavyo labda vina shida. Lengo tu ni watu wajue kwamba nijiandae kisaikolojia, nikifungwa nijue nalala saa 6 naamka labda saa 11. Labda kula inategemea na gereza, lakini ukienda kwenye gereza fulani kula ni chakula wali na baba maharage au ugali maharage. Kwenye kulala na kuamka ratiba iko?
Yaani gerezani kuna ratiba zake na taratibu zake. Kwa mfano kulala, ikifika saa 10 kasoro, saa 9:30 watu wanatakiwa wakalale. Na kulala mnaingia mnafungiwa. Basi mnakaa kule kama mna story mbili tatu mnazozipiga. Kwa hiyo unavokaa ile saa 9:30, kishafika saa 3 wewe ukuta unagongwa. Kule kuna sheria tofauti na nje huku. Ukuta unagongwa kwamba watu wote mnatakiwa mlale. Hamna kupiga story na mtu, hamna kuongea na mtu.
Basi ile ilikuwa ni ngumu sana na ilikuwa ni kuizoea ile, maana umezoea. Na pia kuamka, unaamka saa 11:30 unatoka nje. Kwa unapotoka nje pale mnakaa kama dakika 5, saa 12 ile mnapata uji, unakunywa uji wako. Kisha kunywa uji wako unaendelea na kazi tu ndogo ndogo labda za usafi wako wewe mwenyewe. Ukimaliza hivyo ikifika mida ya saa 5 saa 6 unapata chakula cha mchana ambao ndo mpaka sasa kesho. Na chakula chenyewe ni ugali marage.
Safi kabisa. Sema ugali wa Jamhuri.
Ugali wa dona ule wenyewe ule. Ule unaokufanya uweze.
Kuhimili. Watu wengi huwa hawaelewi, tufafanulie hapa. Magereza na mahabusu. Mahabusu huwa hawafanyi kazi yoyote, si ndio?
Kisheria, sheria ipo iko wazi kwamba mahabusu yoyote hafanyi kazi kwa sababu bado hajatuhumiwa kufanya kazi.
Hafanyi kazi.
Ila ukishakuwa umefungwa unafanya kazi.
Okay.
Na
Ukiwa magereza kule, mfano wewe tunakuja kwenye maisha yako halisi sasa. Kesi yako unakuwa unajiandaaje nayo? Ukisikia kama kesho tunaenda kusikiliza kesi kwa mara ya kwanza labda, maandalizi yanakuwaje?
Yaani kuhusiana na kesi yangu mimi, kwanza ni kesi ilikuwa, unajua ndo mara ya kwanza mimi kupata kesi, ndo mara ya kwanza kwenda gerezani, na ndo mara ya kwanza kukamatwa na kwenda mahakamani. Kwa hiyo kesi kama ninavyoipata inanichanganya, nakuwa nawaza, mshtakiwa na kesi ya milioni 90. Nafanyaje hapa Mungu wangu? Hii kesi ikikubaini miaka 20. Kwa hiyo nakuwa nawaza. Na mtu nilishtakiwa naye ni mtu ambaye ni anafahamika sana na ni mtu ambaye kesi hii nimefanya kuwa na public of interest.
Kwa hiyo kamera nyingi unajiandaa kwamba kesho unaenda kukutana na waandishi, mapicha, manini.
Yaani waandishi, mapicha, polisi, magari mbele, vitu ambavyo vile Vinakutia hofu, unaona kabisa nimefanya nini, mbona vitu kama hivi vinatokea.
Vinakutia hofu. Okay, kwa hiyo wewe unajiandaaje kwamba kesho unaenda mahakamani? Labda kuna vitu vifungu vya sheria ambavyo huwa mnapitia au mnakumbushana kwamba bana kesho kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, mnatabiri kitakuwaje mahakamani, au tu ni noma unasubiria uende mahakamani?
Kipindi kabla nikiwa na wakili yule Fridolin Gwemelo, alikuwa kuna muda anakuja katikati ya wiki, kifika pale akiwa ameita washtakiwa, anasema bana kesho kuna shahidi atakuja, na shahidi kwenye shahidi kuja hauwezi jua anakuja shahidi gani, unakuwa unahisi sawa. Sasa unahisi unaona anakuja nani, kwa sababu wewe hujui chochote, kwa hiyo huwezi jua nani anafanya anakuja. Unafika unakuta amekuja mtu sijui wa Vodacom, uelewi Vodacom nini tena hii, anakuja sijui mtu wa huko, sijui ametoka sijui benki, unaweza kujiuliza benki tena una nini tena huko. Kwa hiyo ni vitu kama vile unavyokutana nacho una lazima ukabiliane nacho, unaona.
Okay. Kingine unachokiongea wewe pale mahakamani bila kuingia kwenye kesi yako, lakini naamini mlikuwa mnaelekezwa na mawakili wenu. Wakati unajitetea wewe, wakili anakuwa anakuongoza. Huwa mnajadiliana kwamba nitakuuliza hivi, utajibu hivi, au huwa tu ni kitu ambacho unafika pale anakusaidia katika kujieleza?
Siku zote mawakili wana utashi wao. Kwa hiyo wakili anakuuliza umefanya hujafanya? Sijafanya. Kwa hiyo kutokana ni kazi na ni kitu alichokisomea, anajua jinsi ya kubomoa. Unaona, ndio maana unasema kabisa siku zote unapomuuliza mtu maswali unampima uwezo wake kwamba huyu mtu ni mkweli au si mkweli. Na siku zote usipouliza swali mahakamani inamaanisha hicho kitu ni cha kweli. Yaani usipomhoji mtu kwamba ni hivi na hivi, yaani ukikaa kimya inamaanisha ni kweli. Kwa hiyo lazima wakili ampime yule mtu ushahidi wake, apime uzito wa ushahidi wake. Kwa hiyo lazima aongee naye, amhoji maswali. Kuna maswali ambayo yanakuingiza kwenye shtaka na kuna maswali ambayo hawezi kuingiza kwenye shtaka. Kwa hiyo lazima wakili aoji.
Wanasema kwamba jela pia ni chuo cha sheria. Yaani wafungwa wakikaa kule, hata kama mtu aliingia hajui sheria, yaani anatoka anajua sheria, na kuna wengine wanajisimamia wenyewe hadi wanatoka kama wewe umejisimamia mwenyewe pia.
Kama mimi nilivyojisimamia mwenyewe.
Huwa sheria mnajifunzaje mkiwa mle ndani?
Kule gerezani kule hamna sijui utasema naenda ofisini kukaa au naenda kukaa mahali kufanya hichi. Hapana, gerezani sehemu mnakaa, na kwenye kukaa kwenu wako watu wamefungwa. Mtu kwenye kesi yake alivyofungwa anasema kilichonifanya nifungwe ni hichi. Kosa kesi yangu ilienda hivi na hivi nikafungwa, ningefanya hivi nisingefungwa. Kwa hiyo unakuwa unauelewa, na kuna zile citation watu wanakaa wanazisoma kwamba ukamataji unatakiwa uendeje, nini kinatakiwa kifanyaje. Kwa hiyo mtu anakuwa anajifunza mambo mengi sana gerezani, na mtu anakaa gerezani sana anakuwa ni mtu ambaye anajua sheria, anavyoandikia watu rufaa na wanatoka, naye ni mbobezi wa sheria, mtaalamu wa sheria, naye amekuwa Lengai Ole Sabaya.
Nani yule? Anasaidia watu kule.
Anasaidia watu kule. Kwa namuona tunaona wafungwa wanakuja wanasema bana fulani amenisaidia nimetoka. Nasikia kwa wafungwa wanasema hii rufaa ameandika fulani.
Kuna watu pia hawafahamu. Mtu akisikia ndugu yake yuko magereza anasema anaenda kumtembelea ndugu yangu. Utaratibu wa kutembelewa ukoje? Mtu akifika na kuona kama hivi.
Magereza kuna taratibu. Kwanza unapokuja kuongea na ndugu yako kuna wavu.
Wavu ambao unahakikisha hakuna chochote unaweza kukipitisha kumpa mtu yule. Kwa hiyo utaonana na ndugu yako kwenye wavu, utaongelea kwenye wavu, na unapoingia magereza unapaswa usiwe na kitu chochote kama simu, vitu gani unaacha getini huko. Kwa hiyo unakuja unaonana na ndugu yako pale, kuna maduka, kuna kantini za chakula, unaweza kumnunulia ndugu yako chochote, unapokuja kumwangalia unampa.
Na kama umenunulia chakula unatakiwa uonje au anapewa tu kawaida?
Kile chakula lazima ukionje, kwa sababu sio kila mtu anayekuja ni mzuri, na siku zote kikulacho ki nguoni mwako. Umeona?
Sawa, tunakaribia kumaliza. Ujasiri wa kumkataa wakili. Sitaki kujua sababu za kumkataa. Hizo sitaki uniambie kwa sababu tayari kesi yenu ilishaisha na huenda katika vile ulivyoviongea ndio vilivyokupa nafasi ya kushinda pia. Uliupata wapi ujasiri wakati wewe haujasomea sheria na nini, ukiacha sababu za kumkataa ambazo ulizitoa mahakamani? Ujasiri ulipata wapi wakati unajua kabisa nikijisimamia mwenyewe miaka 20 inaweza ikanihusu?
Cha kwanza kilichonipa ujasiri ni kwamba na mimi pia nilikuwa nasoma citation za kesi nyingi. Sasa ninaposoma zile citation, alafu na mimi ninachokijua cha moyoni mwangu kwamba mbona hichi kitu mimi hapana. Kwa hiyo naona mimi hata kama liwalo na liwe, msema kweli siku zote anakuwaga ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo nikasema liwalo na liwe, wacha liwe, mimi nitanyosha, nitanyoka. Kwa hiyo nikanyoka na mpaka sasa niko huru, na nilijiongoza mwenyewe pale, kuanzia nilijiongoza mwenyewe na maswali nikawa na hoji na submission ile mimi nikaiandika mwenyewe ambayo mheshimiwa hakimu aliisoma mahakamani pale. Namshukuru Mungu nilifanikiwa, niliweza kama wakili vile.
Kwa nini hofu ya kufungwa ilikuwa kubwa sana siku ya hukumu?
Brother, ukisikia neno hukumu miaka 20 kwanza hiyo. Miaka 20 cha kwanza unatafakari. Mfungwa anavalishwa jezi za ufungwa, anaenda shambani analima, anarudi amechoka. Sawa. Na ukishakuwa mfungwa uruhusiwi kuvaa sweta ya hivi, yani sweta sijui vesti ndani. Unavaa nguo za kifungwa. Umeona? Unavaa nguo za kifungwa. Kwa hiyo unakuwa unawaza miaka 20 kweli itakuwaje? Hii miaka 20 itakuwaje? Kwa hiyo lazima ukae sehemu kama ile una hofu na basi namshukuru Mwenyezi Mungu akatenda haki. Mimi nitendewa haki. Mimi hata mtu aseme lipi, aongee chochote anachokijua. Mimi kwa upande wangu, mimi nimetendewa haki.
Ulimshukuru Mheshimiwa Rais, lakini sio wewe, wote baada ya kesi mlimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa nini watu bado na maswali ya kujiuliza? Kwa nini shukrani wote kwa pamoja mliambiana au ilitokea tu kama bahati mbaya?
Unajua siku zote mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tulimshukuru rais kwa sababu rais alisema mahakama zitende haki, na kutokana na kesi yetu ilikuwa ni public of interest, kwa tunauoga, lakini mahakama ikatenda haki. Wakumbuka kauli ya Mheshimiwa Rais, mahakama itende haki, na kweli haki ikatendeka. Kwa nini simshukuru mimi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu?
Ulivyotoa ushahidi wako, nakumbuka wewe uliomba ulinzi, kwamba uliomba ulindwe. Walikulindaje ni magereza?
Magereza walikuwa wananilinda, walikuwa wananijulia hali, askari walikuwa wako watu wako, yani ni watu ambao walikuwa wanajua hali kwamba nini nani anakusumbua, kuna changamoto gani unapata, kuna shida gani unapata. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao wale ni kama wazazi kwa kule gerezani, kwa upande wa gerezani. Kwa hiyo walikuwa na ile privilege wanatoa. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri. Hata RPO naye mwenyewe alikuja pale akaniambia, bana, usiwe na wasiwasi, uko sehemu salama, kila kitu kiko sawa. Na mkuu wa gereza naye alinifuata pale akaniambia, bana, kila kitu kiko sawa, usiwe na wasiwasi. Basi na mimi nikawa nimekaa niko sawa tu.
Kwa hiyo mlivyorudi siku ile ilikuwaje? Uliambiwa uende labda upande mwingine au yani kutenganishwa, watu hawaelewi, mlitenganishwa rumu, mlitenganishwa nini?
Pale kuna jela mbili. Kuna wanaita Ethiopia na kuna Ngome Kuu. Tulikuwa tuko Ngome Kuu sisi. Kwa hiyo baada ya kufika mimi nilipelekwa Ethiopia, wale wakabaki Ngome Kuu.
Na mlivyokuwa mkikutana kwenye gari mnakuja mahakamani, kulikuwa kuna mabadiliko?
Mimi nilikuwa muda wa mapakilio tunapakiliwa tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nakaa siti ya mbele au saa nyingine nakaa nyuma. Kwa hiyo wakija wanakaa mbele, unakuta mtu amekaa labda na mtu wake wanaongea. Kwa hiyo ile muda wa kuongea hivi unakuwa hamna.
Siku ya mwisho mkapeana mikono, mkazungumza, ilikuwa nini pa?
Siku ya mwisho baada ya hukumu kuachiliwa, unajua ile hukumu kila mtu alijua hii ni mbaya hii. Ila baadaye baada ya kuwa vile watu walifurahi, mimi mwenyewe nilifurahi pale. Na yeye kutokana na furaha aliyokuwa nayo, yeye akaamua kuniambia, bana, mdogo wangu umeachiliwa huru. Mungu ni mkubwa, ametenda maajabu. Endelea kumwomba Mungu, niombee na mimi. Unaona? Kwa hiyo alinisia, alinipa maneno kwamba Mungu amefanya maajabu makubwa. Na ni kweli Mungu alifanya maajabu makubwa. Na pia kila kitu kilikuwa kimeisha. Basi na mimi niko huru, na kama nilivyokueleza mimi kazi zangu za kilimo, nadhani kesho nitasafiri, nitaelekea Njombe kuendelea na kazi zangu.
Ndio. Nimejifunza vitu vingi, nimejifunza kukaa na watu, nimejifunza pia hata sio kila anaenda jela na hatia. Nimejifunza mambo mengi, hata sheria kidogo hiyo nimejifunza na pia hivyo.
Kwa mitandao ya kijamii sisi tulikuandika kwamba Watson alichomoa betri, umekutana nazo hizo labda mtandaoni?
Betri mahakamani kuna betri?
Haya bana, mimi naitwa Korumba Le Babas, mwandishi msomi, nimemalizana na Watson kwenye The Unique Story. Kama wakati mwingine tukipata muda tutakuja kuongea naye vitu vingine vingi, kwa sababu maisha ya siku moja gerezani unaambiwa ni sawasawa na maisha ya miaka 10 uraiani. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Instagram inafahamika kama Korumba Le Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global TV underscore. Kwa heri.